اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام.
Nyinyi wote mnajua dini ya Waislamu, sisi wote ndio jukumu letu ya kuhakikisha hii dini yetu iko kisawa. Najua leo ni siku ya kusherekea na watoto na mama, na mtuombee hii nchi yetu. Tunataka kila mtu mahali hako tuombee rais yetu. Rais yetu ya William Ruto ndio rais kipekee ambaye amesema hii serikali inatosha sisi wote, wewe Uislamu, Kristo.
Iko watu ambaye wanataka kugawanya Kenya kwa sera ya kabila. Sijui iko kabila wengi, iko wachache, iko sijui hii, iko Wasomali, sijui iko Waborana. Kenya itakuwa moja tukisimama pamoja na tujenge yule rais ambaye ako na nia mzuri kwa Jamhuri ya Kenya.
Waislamu wako na haki mahali popote katika dunia yetu ya Kenya. Vile rais aliamrisha kwamba kila mmoja wao apatiwe identification. Mimi nasema mkiwa mnaishi hapa Eldoret, mko na haki kuchukulia vitambulisho yenu hapa, passport hapa, maana nyinyi ni wazaliwa hapa, wenyeji hapa. Hakuna haja kwenda kutafuta passport Mandera, sijui wapi. Kenya ni Kenya, Waislamu ni wa Kenya, Wakristo ni wa Kenya. Ile tunahitaji ni umoja wa Kenya. Ndio maana mnaona tunawaambia mjihadhari sana sana na wale wa kabila, wale walisema Waislamu wasipewe identification.
Tunasema lazima sisi tusitenganishe watu kulingana na misingi ya kidini na kikabila, kwa sababu Waislamu hapa Uasin Gishu wamejidhihirisha kabisa kwa kuweka watu pamoja. Ile interfaith, ile makanisa mengine na madini zingine, tunafanya kazi pamoja. Tunataka amani yetu na kutambua Muislamu kama pia yeye ako na haki ya kuishi Uasin Gishu na kufanya biashara na kufanya kazi tofauti. Tunasema President Ruto amefanya kazi kubwa sana kuweka jamii ya Kiislamu mbele kabisa kwa mpango yake. Lazima wewe ukuwe na kitambulisho chako